Amen.
Asifiwe.
Amen.
This is a great day.
Ni siku kuu
It is a very special day.
na ni siku maalum sana.
Like what Level has told us,
Kama jinsi ya kasisi ametuambia,
that is a day, it is a day that is so, 02/02/2020.
ni siku maalum, naweza kuisema kwa 02/02/2020.
And I'm a student of Issachar, the sons of Issachar.
Na mimi ni mwanafunzi wa wana wa Isaka.
I know how to know the times
Najua jinsi ya kujua nyakati na majira
and the seasons and to know what to do what on that season.
na kujua cha kufanya katika majira yale.
I know how to do on a day
Najua cha kufanya siku fulani
and what to do on that particular day.
na cha kufanya katika siku hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You know, when we went to Israel with my wife late last year,
Wakati mchungaji alienda Israeli na mke wake mwaka jana ukienda kuisha, Wayahudi waliwaambia ama Waisraeli waliwaambia, nyinyi wa Kristo mna shida,
the Jews told us, or the Israelites, you Christians, you have a problem. You don't know how to know this.
hamjui jinsi ya kujua siku na pia nyakati.
Also times. And the word of God is so timely.
Na neno la Mungu liko katika muda wake.
And our Father is also time conscious.
Na baba yetu pia yeye ni mtu ambaye ni wa masaa.
And I said, yes, it's true.
Na nikasema ni kweli,
Because sometimes you don't understand this.
kwa sababu wakati mwingine hatuelewi siku.
That's the reason you can wake up on a Sunday morning
Ndiposa unaweza amka siku ya Jumapili
and you open your shop or you start washing clothes because you don't really value the day.
na unafungua duka lako ama unaanza kufua, kwa sababu haujachukulia dhamana ya hiyo siku,
And we lose some blessings.
na tunapoteza baraka zingine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So today is a very special day.
Kwa hivyo leo ni siku maalum sana,
And I will highlight one or two things about the day.
na nitataja mambo mawili matatu kuhusu hiyo siku.
But the message of today, I will continue what our doctor started on power.
Lakini ujumbe wa leo
Today we are learning so much on power.
nitaendelea tena kile ambacho daktari alikuwa ameanzisha kuhusu nguvu.
I'll be talking about restoring the power of the gospel.
Nitanena kuhusu kurejesha nguvu za Injili.
The power of gospel.
Nguvu za Injili.
Power of gospel.
Nguvu za Injili.
I hope you understand it today. We are receiving power.
Na tunatumai kwamba unaelewa leo tunapokea nguvu.
In the first service, we received power to recover.
Katika ibada ya kwanza tukapokea nguvu za kurejesha.
So it's important for you to really be keen today.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwako uwe makini.
Because second,
Kwa sababu jambo la pili ama nambari mbili
the day, two is a very significant number in the Word of God.
ni namba ambayo ina umuhimu wake katika neno la Mungu.
In the second day, during the creation, it is the time God separated water and many waters.
Katika siku ya pili, katika nyakati za uumbaji, ni wakati ambapo Mungu alitenganisha maji na maji na maji makuu.
Waters and water.
Maji na maji makuu.
You know, the world was formless.
Unajua dunia haikuwa na hali yoyote.
But God, as Reverend has told us, the world was, it was like, for those of us who remember science, the amoeba.
Lakini Mungu, kama jinsi kasisi ametuambia,
The amoeba does not have a form.
kwa wale ambao wanakumbuka sayansi, ni kama hiyo chembe chembe ambayo inaitwa amiba, ambayo haina hali.
If it goes, it can go anyhow.
Inaweza kuchukua na hali yoyote.
And the Bible records that the world was formless.
Na Biblia ina rekodi ya kwamba dunia ilikuwa haina hali yoyote.
And God came and said, let there be
Lakini Mungu akaja na akasema wacha pawe.
a fault.
Wacha pawe na mwanya, pawe na mwanya.
A fault. And he separated waters on the second day.
Na akatenganisha maji siku ya pili.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, siku ya leo
This day, or this month, the second month of the year 2020, the Lord is separating every formless in your life.
katika mwezi wa pili wa mwaka 2020, Mungu anatenganisha kila hali ya kutokuwa na hali maishani mwako, kila jambo la kutokuwa na hali maishani mwako, Mungu anaipatia hali fulani.
Every formless in your life. The Lord is giving a shape to it. And it could be your marriage.
Inaweza kuwa ni katika ndoa yako.
The Lord, on this day, the second month, the Lord is bringing form to it.
Siku ya leo mwezi wa pili, Mungu anaipatia hali fulani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is also the day God was able to bring the to separate and bring the waters.
Ni wakati ambapo Mungu pia alitenganisha maji.
And the Bible says in the book of Exodus, the children of Israelites, they had a prophetic word through their servant Moses.
Biblia inasema kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walikuwa na neno la kinabii kupitia kwa mtumishi wa Musa, na wakafika katika mto wa bahari ya Shamu, na palikuwa pamejaa maji.
And they reached the Red Sea. And there was water, and there was water. And the Lord, the Bible tells me that God made a way.
Na Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akafanya njia.
Why?
Kwa sababu gani?
Moses was walking with a prophetic word of I'm taking my children to a destiny.
Musa alitembea akiwa na neno la kinabii ya kwamba nitapeleka watoto wangu hadi wafike tamati yao.
Listen to me, child of God.
Sikize mwana wa Mungu,
This you.
Mungu anatengeza njia kwa ajili yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Number two also, it also means union.
Jambo lingine pia inamaanisha kuunganishwa ama kushikanishwa na kushirikiana.
Partnership. Partnership.
Kushirikiana
It is when it is a time, two people join together.
ni wakati watu wawili wanashikanishwa pamoja, kama kwa ndoa ni kati ya watu wawili na wanakuwa kitu kimoja.
Like in marriage, it is between two people and they become one. In the book of Ephesians, the Bible says that as the husband and wife are joined together, so is Christ joined with the church.
Kitabu cha Efeso Biblia inasema kama jinsi mume na mke wanashikanishwa, jinsi hiyo Kristo ameshikamanishwa na kanisa.
So this month, the Lord is going to partner with us.
Kwa hivyo mwezi huu Mungu anaenda kushirikiana nasi.
The Lord is going to partner with us.
Mungu anashirikiana nasi.
The Lord is going to partner with us.
Mungu anashirikiana.
Hallelujah.
Amen.
He is going to partner with you in your projects, in the winning of souls.
Atashirikiana nawe katika miradi yako, katika kushinda, kuweza kushinda mingi.
The Lord is going to partner with you in your parenting.
Mungu atashirikiana na wewe katika hali yako ya kuweza kulea.
Come on, make a way for him, because he wants you to be one.
Mungu atakutengenezea njia, kwa sababu Mungu anataka muwe kitu kimoja.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And Amos 3:3, he says, how can two walk together unless they agree?
Na Amosi mlango wa 3 aya yake anauliza, je, wawili watatembeaje pamoja ila tu wakubaliane?
There must be an agreement.
Lazima pawe na kukubaliana.
This is the month that the Lord shall make us agree with his word.
Na mwezi huu, mwezi ambao Mungu atatufanya tukubaliane na neno lake.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
We need to agree with what God is doing.
Tunafaa kukubaliana na kile ambacho Mungu anafanya.
It's important to agree with the Lord.
Ni vyema kukubaliana na Mungu.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And also number two also, it is also an angelic number.
Na jambo lingine pia ni namba ambayo ni ya kimalaika.
Thank you. It is an angelic number.
Ni namba ya kimalaika.
And the Bible, one time Abraham and Sarah, they were visited by an angel.
Na wakati mmoja Abrahamu wakiwa na Sara walitembelewa na malaika.
And the angel came to them and told Sarah, next time a time like this,
Na malaika alipowajilia akamwambia Sara, mwaka ujao muda kama sasa.
hallelujah, next year a time like this, you shall be holding a baby.
Amen. Mwaka ujao muda kama sasa utakuwa ukimshika mwanao.
And the angel told him, I will come back to you.
Na malaika akamwambia nitakujilia tena.
Listen to me.
Nisikize.
I believe it was a February month.
Nakumbuka ile na naamini kwamba ilikuwa ni mwezi wa
And he said, next year, a time like this, listen to me, child of God, a time like this next year, you shall be holding a miracle in your life.
na akasema mwaka ujao wakati kama sasa, nisikize mwana wa Mungu, wakati kama huu mwaka ujao utakuwa ukishikilia muujiza mikononi.
Utakuwa umeshika muujiza wako in the mighty name of Jesus.
You will be holding your kwa jina la Yesu Kristo.
What am I trying to say?
Nataka kusema nini?
It is the month of conceiving.
Ya kwamba ni mwezi wa kuweza kubeba mimba.
Hallelujah.
Amen.
Because it's a month of union.
Kwa sababu ni mwezi wa kushikamanisha.
We shall conceive our miracles in this month.
Tutaweza kuweza kubeba miujiza yetu katika mwezi huu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So let me go back to my message for today.
Nirejee kwa ujumbe wangu wa leo.
Open with me the book of Romans from 13 to 17.
Fungua na kitabu cha Warumi.
Romans chapter 1, 13 to 17.
Warumi ni 1 aya yake ya 13 hadi 17.
Now, I don't want you to be unaware, brethren, that I have often planned to come to you, but was hidden until now, that I might have some fruits among you also, just as the other Gentiles. Now, Roman is talking to the church in Roman.
Paulo ananena wa kanisa la Warumi.
Number 14 says, I'm a debtor both to Greeks and to barbarians, both to the wise and to unwise. So as much as is in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. For I am not, someone say, I am not. I am not ashamed of the gospel of Christ. For it is the power. Someone say power.
Power.
So I didn't hear you say power.
Power.
It is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek. Number 17. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith. As it is written, the just shall live by faith. Hallelujah.
Amen.
Someone say power.
Mtu aseme nguvu.
Power.
Nguvu.
Now before I go to that word, in the book of Mark,
Siendelea kwa hilo neno katika kitabu cha Marko 6 yake ya 17 hadi 10, 7 hadi 13.
6, 7 to 13. You know, two has excited me. The Bible says, and he called the 12 himself and began to set them two by two. And gave them what? Come on, he gave them what?
Power.
Who is this? It's Jesus. And he gave them power over unclean spirits.
Nasema na akawapa nguvu juu ya roho zilizo chafu.
Let's continue, number 8. And he commanded them to take nothing for the journey except a staff, no bag, no bread, no copper in their money belts. Continue. But wear sandals and not to put two tunics. He also said to them, in whatever place you enter, stay there till you depart from that place. And whoever receives you, nor hear you, when you depart from there, shake off your dust under your feet as a testimony against them. I surely say to you, it will be more tolerable for Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for that city. So they went out and preached. People should repent. Number 13, and they cast out many demons, anointed with oil many who were sick, and healed them. Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me just stop there in the name of Jesus.
Niachie hapo katika jina la Yesu.
So this month of evangelism and witnessing,
Katika mwezi huu ambao ni wa uinjilisti, ni mwezi
it is the month that God has want to release power to you.
ambao Mungu anataka kuachilia nguvu juu yako.
Power.
Nguvu.
Dynamo power.
Nguvu ambazo ni za kidainamo.
It is the power that comes from heaven.
Ni nguvu ambazo zinatoka mbinguni.
You know, the Bible does not speak so much about power.
Unajua Biblia ineni sana kuhusu nguvu.
It is only in two places that it speaks about power in the New Testament.
Ni mahali mawili tu ambapo imenena kuhusu nguvu.
When they are referring to Jesus and also the gospel of Jesus Christ.
Wakati ambapo wanaongelea Yesu na wakinenea injili ya Yesu Kristo.
When you're talking about the gospel, also the Holy Spirit.
Hapo wanaponena pia kuhusu injili ya Roho Mtakatifu.
And that is when they are talking about power.
Na hapo ndipo wanapotaja nguvu.
And everyone is looking for power.
Na kila mtu anatafuta nguvu.
Because power makes things to happen.
Kwa sababu nguvu inafanya mambo yatendeke.
It makes things to happen.
Inafanya mambo yatendeke.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
And this month, the Lord is telling them, send you 2 by 2.
Na mwezi huu
It's the month of, it's February.
Biblia inatuambia kwamba tuwatume wawili kwa wawili, ni mwezi wa pili.
And the Bible says he told them, go.
Na Biblia inasema akawaambia nendeni.
Go 2 by 2.
Enendeni wawili kwa wawili.
And what do I give you?
Na nawapatia nini?
I give you power.
Nawapatia nguvu.
Power of the gospel.
Nguvu za injili.
Hallelujah.
Amen.
I give you power to move, to talk about, to preach, to declare, to heal.
Nawapatia nguvu za kutembea, kunena kuhusu, kuhubiri, kutangaza, kuponya.
Hallelujah.
Amen.
I give you power.
Nawapatia nguvu.
And he says, and Paul is telling us, I am not ashamed.
Na akasema, na Paulo anatuambia, mimi sionei haya.
Come on, someone say, I'm not ashamed of the gospel.
Mtu aseme sionei haya injili.
I think these guys are ashamed of the gospel. Let me hear from this side.
Kama watu wanasikia injili, semeni sionei haya injili.
Say, I'm not ashamed of the gospel. Hallelujah.
Amen.
We shall never be ashamed of the gospel.
Hatutaionea haya injili.
Why?
Kwa sababu gani?
Because it's the power of salvation.
Kwa sababu ni nguvu za wokovu.
It is the power of salvation.
Ni nguvu za wokovu.
There is no other power that can save mankind other than the power of the gospel.
Na hatuna nguvu zingine zozote ambazo zinaweza kumwokoa mwanadamu kama bila tu nguvu za injili.
No other power.
Hakuna nguvu zingine zozote.
No power of education or wealth.
Hakuna nguvu za masomo ama utajiri.
It is only the power of Jesus Christ.
Ni nguvu tu za Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And Christ is calling us.
Na Kristo anatuita.
He is telling, go ye.
Anasema nendeni.
Go ye and preach this gospel.
Enendeni na mhubiri injili hii.
You know, power,
Unajua nguvu
it is, you know, power is amazing.
zinatisha ama zinaajabisha.
It is, you know, power, if you talk about power, it makes you be extraordinary.
Unaponena ama unapopatiwa nguvu unakuwa mtu zaidi ya kawaida.
You become extraordinary.
Unakuwa zaidi ya kawaida.
In the book of Joel 3:10,
Kitabu cha Yoeli 3:10,
the prophet says, take your plow,
nabii anasema chukua jembe lako,
change them to become swords,
chukua liweze kuwa mioyo,
because I have declared a war.
kwa sababu nimetangaza vita.
And then he continued to say, even the young ones, even the weak
Na anasema hata wadogo ama watoto,
Name of the Lord.
Amen.
It doesn't matter the level of education you have.
Haijalishi elimu yako imefika wapi.
What matters is the power in you.
Kinachojalisha ni nguvu zilizo ndani yako.
And today you are receiving that power in the name of Jesus.
Na leo napokea nguvu hizo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
But before we go, I've said Amos would ask us,
Lakini kabla tujaendelea, nimeona Amos akituuliza,
how can two walk together unless they agree?
je, wawili watatembeaje pamoja ila tu wakubaliane?
And I want to mention the things we have to agree
Na nataka kutaja mambo ambayo lazima tukubaliane wakati yeye na tukubaliane na Yesu,
with Jesus. And then we walk together in this month.
na kisha baadaye tutatembea pamoja katika mwezi huu.
We walk with him this month.
Tutatembea na Yesu mwezi huu.
Hallelujah.
Amen.
You know, this month, by the grace of God, I've been able, I had a target when we were writing the visions for 2020.
Unajua mwezi huu kwa neema ya Mungu, mchungaji alikuwa na malengo alipokuwa akiandika malengo ya mwaka huu 2020.
And I had said this year, I will reach 5,000 souls.
Na akasema mwaka huu nitafikia mioyo 5,000.
And I'm doing it.
Na anapambana, amejaribu.
In fact, as we speak,
Tunaponena
by the grace of God, 83 have gotten saved.
kwa neema ya Mungu tayari 83 wameokoka.
83, I'm talking about 83.
Na nena kuhusu 83.
Hebu guza jirani yako umuulize.
Touch your neighbor and ask them.
I want to give you a testimony on what happened. I'll give you but touch your neighbor and ask him, neighbor, have you really shared the gospel this year?
Uliza jirani, je, mwaka huu umeshiriki injili
To even one?
hata kwa mtu mmoja?
No, let me just stop here. Do you have let me see, how many of us in our vision for 2020,
Wacha niachie hapo. Wangapi wetu katika maono yetu ya mwaka 20 na 2020
you wrote that I want to reach this number to Christ?
waliandika ya kwamba wangependa kufikia mioyo hii, nambari hii ya mioyo?
Let me see by a show of hand.
Wangapi kwa ishara ya mkono?
Onyesha tu kwa mkono. Uliandika kwa ile karatasi tulikuwa naleta hapa siku ya anointing oil.
You wrote on that paper during the anointing service that this year I want to reach out this number of people.
Mwaka huu nataka kufikia watu hawa. Aya. Aya. Aya, ngoja, uliza na Kiswahili.
Anasema inawezekana muelewi Kiingereza chake, wacha niulize kwa Kiswahili. Anauliza wangapi wakati ambapo tulikuwa tukiandika malengo yetu ya mwaka 2020 waliandika mioyo ambao wangependa kufikia mwaka huu? Kwa ishara ya mkono.
Only one.
Moja tu.
Uko juu. Hebu tumpige makofi tafadhali.
Moja tu. Let's clap for him.
I think today we have to write.
Leo itabidi tuandike.
Why do I say this?
Nasema hivi kwa nini?
Because if we want to walk with the Lord,
Kwa sababu kama tunataka kutembea na Bwana, lazima pawe na kubaliana.
there must be an agreement. There must be a desire.
Lazima pawe na tamanio.
On Tuesday, I went to preach to a school.
Siku ya Jumanne
I am doing a lot of school ministry. So on Tuesday morning, I went to preach.
mchungaji akaenda kuhubiri shuleni.
I went to preach in Juja Preparatory.
Akaenda kule Juja Preparatory.
And I gave the gospel very powerfully.
Na akapeana injili kwa nguvu.
It was I did from around 7 to 8 in the morning.
Ilikuwa ni kuanzia saa 1 hadi saa 2.
And after I preached, I called for an altar call.
Na baada ya kuhubiri akawaalika waje kumpokea Yesu.
And nobody got saved.
Na hakuna mtu aliyeokoka.
And so I went out.
Na akatoka.
And so I was driving to Nairobi to work, to my office.
Na alipokuwa akiendesha gari kuelekea kazini Nairobi, akamuuliza Bwana, kulifanyikaje?
I asked the Lord, what happened? What happened?
Kulifanyikaje?
And you know, the Holy Spirit told me,
Na unajua Roho Mtakatifu akamwambia,
we have not agreed.
bado hatujakubaliana.
You have not told me what you want.
Haufanyi kile ambacho unataka.
You have not told me what you want.
Oh, haujaniambia unachotaka.
It was a clear message.
Na ilikuwa ujumbe wazi kabisa.
And I said, let me hear what the Holy Ghost told me. So on Thursday, Thursday, I went to another school.
Na nikasema wacha nimsikize Roho Mtakatifu. Siku ya Alhamisi akaenda kwa shule nyingine.
It's in Ruiru somewhere called, what?
Iko pale Ruiru.
Spinners, thank you, Jane.
Ruiru hapo Spinners, shule ya vijana ya Spinners.
Spinners Boys, Spinners Boys. Now, in Spinners Boys,
Na kule shule ya Spinners,
when the person who had told me to go had told me those guys are so hard.
aliyekuwa amemwalika alikuwa amemwambia tayari wale watu ni wagumu sana.
They don't get saved. They make a lot of noise in the hall.
Wanapiga kelele sana wakati ambapo injili inaendelea.
So I told the Lord, now let's agree.
Na akamwambia Bwana, acha tukubaliane sasa.
I need people to get saved today.
Nataka watu waokoke leo.
And so I went there. The same message I preached in the other high school,
Na akaenda. Ujumbe ule ule ambao alikuwa amehubiri ile shule nyingine, akahubiri tena.
I preached it. And then and those boys, their boys were funny also. It's not a very disciplined school.
Ni vijana machachari machachari hivi.
So after that, I called an altar call.
Na baada ya hapo akaweza kualika kuokoka.
And 70 boys, 71 boys,
Na vijana mmoja mmoja 71 wakaja wakikimbia, walikuwa kimbia, walikuwa kimbia.
they came running. They were literally running. They were literally running. I want to tell you this, church, for us to reach out, we must agree with the Lord.
Niwaambie hivi kanisa, kwa sisi kwenda nje lazima tukubaliane na Bwana.
Open in the book of Revelation 22 verse 17.
Fungua Ufunuo 22 aya 17.
Because I want to give you how we can agree in this month that you are going for souls.
Nataka kupatia jinsi ya kukubaliana mwezi huu ya kwamba tunaendea mioyo
The Bible says, and the Spirit and the bride.
na roho na
Bride.
biharusi
Bibi harusi, thank you. They say, come.
wanasema njoo,
Wanasema nini?
njoo.
And then it says, and let him who hears
Na wacha asikiae
say.
aseme
Hebu tusome pamoja, anasema nini?
njoo.
Come. After the agreement of the Spirit and the bride.
Baada ya kukubaliana na roho na biharusi,
And let him who is that come.
na wacha yeye ambaye anasikia aje,
Whoever desires, let him come.
ambaye anatamani wacha aje,
Let him take the water of life.
wacha anywe maji ya uzima
After the agreement, after the agreement,
kulingana na makubaliano, kulingana na baada ya mkataba.
the Bible says they started coming.
Biblia inasema wakaja kuja.
Church, we must agree with the Spirit that we are going for souls.
Kanisa lazima tukubaliane na roho ya kwamba tunaendea mioyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
We must agree and say, let's go.
Lazima tukubaliane na tuseme wacha tu, kama sivyo tutaenda kule na hatutarejesha chochote.
Otherwise we'll go there and return nothing. There must be an agreement.
Ni lazima pawe na makubaliano.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I'll just mention two agreements and then because of our time and I finish.
Nitataja tu mikataba miwili baada hapo.
The first agreement is in John 3:16.
Na mkataba wa kwanza uko katika Yohana 3:16.
John 3, hebu tuiseme pamoja.
Tutaisema hiyo pamoja kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza ama kwa lugha yako. John 3:16 says,
For God so loved the world, gave his only begotten Son, that whosoever believes in him does not perish, but have everlasting life.
hallelujah.
Amen.
We must agree with the Father
Lazima tukubaliane na Baba
of his love
kwa upendo wake kwa dunia.
to the world. The Bible does not say, for God so loved the church.
Biblia haisemi kwa maana jinsi hii Mungu aliipenda kanisa.
He says he loved the world.
Anasema aliupenda ulimwengu.
Not the spirit of the world, but the world.
Sio roho wa dunia, ila ni dunia ilivyo.
And from there, he gave his son.
Na kutoka pale akamtoa mwana wake wa pekee.
Hallelujah.
Amen.
And maybe I can add. I can just put something there.
Na ongeza kitu niseme
And Jesus loved the church
ya kwamba Yesu alipenda kanisa kiasi kwamba katoa kanisa likaenda duniani.
that he gave the church to go to the world. When I'm talking about the world, I'm talking the way you are, the former you.
Nasema ananena kuhusu dunia, na ninaponena kuhusu dunia nanena kuhusu hali yako ya pale awali, kwa sababu ni upendo wa Mungu,
Because it was the love of God. And that is the power of the gospel.
na hiyo ndiyo nguvu ya Injili.
The love.
Upendo.
Do you know the power of love?
Je, unajua nguvu za upendo?
The love. It's the power of love that made, I talked to Pastor Mary and I told her, I love you.
Ni nguvu ambazo zilifanya pa mchungaji aliponena na mchungaji Mary, akamwambia nampenda, akamwambia nakupenda, na yeye akasema ndio, na wakakua.
Nikamwambia, I love you. And she said, yes. And we became. Hallelujah.
Amen.
It is the love we are talking about.
Ni upendo tunaozungumzia.
We need to tell the world about the love.
Tunafaa kuambia ulimwengu kuhusu upendo,
The love God has for them.
upendo Mungu alionao juu yao.
We must agree. We must agree on this love of God for the world.
Tumekubali, amekubali katika upendo huu wa Mungu kwa dunia.
Hallelujah.
Amen.
Am I making sense to you?
Je, ninaleta maana yote kwako?
Because the Bible says he loved the world.
Kwa maana Biblia inasema aliupenda ulimwengu.
Let me show you in the book, in the prodigal son,
Mwana mpotevu.
in the book of Luke 15:11 to that. I'll not read it because of our time.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 15.
There were two sons. Today I'm talking about two, two, two.
Palikuwa na wana wawili. Leo nanena kuhusu mbili mbili mbili.
So the two sons, one son came to the father.
Wana wale wawili. Mwana mmoja akaja kwa baba na akamwambia baba,
And he told the father, give me what is mine.
nipatie kilicho changu.
And he took it and went away.
Na akachukua chake na kupotea.
And the Bible says, he went and destroyed his inheritance.
Na Biblia inasema akaenda Urithi wake.
Remember, he was a son.
Kumbuka alikuwa ni mwana.
And so when he went out in the world,
Na alipoenda duniani ama ulimwenguni,
he went and did so many things.
alienda na akafanya mambo mengi sana.
And after that, the world employed him, because the Bible says he was employed by a citizen
Na baadaye ulimwengu ukamwajiri, kwa maana Biblia inasema kwamba aliajiriwa na mwenyeji
of that place.
wa sehemu ile.
And by that, this son, his mindset was changed.
Na kwa hiyo mwana huyu mawazo yake yaligeuzwa
And he started calling himself a slave.
na akaanza kujiita mtumwa.
He left the father's house as a son.
Aliacha nyumba ya baba yake kama mwana,
And now he is out there as a slave.
na sasa yuko kule nje akiwa kama mtumwa.
But the father
Lakini baba yake
was looking to the world and said, when will my son come back?
alikuwa akitazama ulimwengu akijiuliza, je, mwanangu atarejea lini?
This guy was working as a slave.
Kumbuka kijana anafanya kazi kama mtumwa.
There are so many people who are working under slavery.
Kuna watu wengi sana wanafanya kazi kama utumwa.
They have been put under slavery by the world, by satanic, by the spirit of the world, in prostitution.
Wameweza kushikwa mateka na dunia na roho wa duniani ama ulimwengu,
In prostitution.
ambao wameingizwa katika ukahaba,
They have been put under that slavery of religion.
wametupwa katika kufungwa mateka na udini.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the father was saying, when will my son come back?
Na baba alikuwa akisema, je, mwanangu atarejea lini?
But the question I surely ask myself,
Lakini swali ninajiuliza mara kwa mara,
why did not the father go
kwa nini babake hakwenda na aende pale na ashike mwanawe amwambie ingia hapa, get in here very quickly, you belong here.
and go there and get his son? Amwambie kijana, ingia haraka sana. The father did not do that.
Baba hakufanya hivyo, lakini alingojea.
But he was waiting. And there was something he was expecting.
Na kuna kitu alitarajia.
He was expecting his brother, the elder brother, who was in the house, to go and look for his son.
Alikuwa akitarajia ndugu yake ambaye ni ndugu mkuu, ambaye alikuwa kwenye nyumba, aende akamtafute ndugu yake mdogo.
Hallelujah.
Amen.
He was expecting.
Alikuwa akitarajia.
But the other son was just there,
Lakini huyo kijana mwingine alikuwa tu pale
murmuring, waiting for the day to eat the calf,
akibarizi tu, akingojea siku ya kula ule ndume.
looking at the calf of the father and saying, when will I eat this calf with my friends?
Anamtazama yule ndume babaye, anajiuliza, je, nitakula ndume huu lini na marafiki zangu?
I need to have a party after party here.
Alikuwa anasema tunahitaji party after party hapa.
But the son, his other brother,
Lakini yule ndugu yake mwingine ambaye ni mwana wa babaye
the son of the father, was still in the world.
bado alikuwa ulimwenguni.
Church, we are the elder son.
Kanisa, sisi ndio wana wakuu.
Hallelujah.
Amen.
We are the elder son.
Sisi ndio wale wana ambao tunafaa kutoka
We need to come out and go to the pigsty.
na tuende kutembea barabarani,
Go to the pig place where they stay.
twende mahali kwa mashimo ambayo anaishi,
And get the sons of our father.
na tuwatoe wana wa baba yetu.
Go and get the sons of our father.
Twende tuwanyakue wana wa baba zetu, wa baba yetu, kwa sababu kwa baba bado wamebakia kuwa wana.
Because to the father they remain sons. Ah. Hallelujah.
Amen.
To them they think they are slaves.
Kwa wenyewe wanadhania kuwa hao ni mateka.
And the Bible says when they came back,
Na Biblia inasema aliporejea baba yake akafurahia.
the father rejoiced. The father was happy when he saw the son has come back.
Baba yake alifurahia alipomuona mwanawe amerejea.
When he saw the son has come back.
Alipomuona mwanawe amerejea,
And he restored the sonship to him.
na akaweza kurejesha wana ndani yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
This month, we need to go out there and get the sons of our father and tell them you are no longer a slave.
Mwezi huu tutafaa kwenda kule nje na tuweze kuwapata wana wa baba yetu, na tuambie nyinyi sio watumwa tena.
You are no longer a slave.
Nyinyi sio watumwa tena.
The Father has been waiting for you.
Baba amekuwa akiwangojea.
Our Father has been waiting for you.
Baba yetu amekuwa akiwangojea.
And there is a big party prepared for you.
Na kuna sherehe kubwa inaandaliwa kwa ajili yako.
There is a good garment prepared for you.
Kuna vazi njema limeandaliwa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
Do you want to go there or do you just want to be the elder son?
Je, unataka kwenda pale ama unataka kupumzika tu kama kijana ule kijana mkubwa?
We need to agree with the Father of his love of the world.
Twafaa kukubaliana na Baba juu ya upendo wake kwa ulimwengu.
Hallelujah.
Amen.
And we need to understand the thoughts of the Father.
Upendo wa Baba
The care of the Father.
Na kushughulika kwa Baba.
As long as we don't agree with that, we will just go there.
Kama hatutakubaliana na hii, tutaenda tu pale, tutakuwa hapa tu
We will just be here waiting for Jesus to come back.
tukimgoja Yesu arejee.
But listen to me.
Lakini sikize, Yesu atarejea
Jesus will come back when the gospel has reached to all the world.
wakati ambapo injili itafika dunia nzima.
Hallelujah.
Amen.
That's when Jesus will come back.
Yesu, kwa Yesu kurudi, hivyo ndio Biblia inasema.
That's what the Bible says. In the book of Matthew 24 there.
Kitabu cha Mathayo 24 hapo.
He says, I'll come when the gospel. And now let me tell you this. We are still waiting.
Na niwaambie kwamba bado tunangoja.
We went to China, and there are tribes in China
Walienda kule China, Uchina, na kuna kabila kule China
who don't even have the name of Jesus in their tribe.
ambao hawana hata jina la Yesu kwa kabila yao.
So they have never heard about Jesus.
Kwa hivyo hawajawahi kusikia kuhusu Yesu.
We need to agree with Jesus.
Twafaa kubaliana na Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We need to go there and preach the gospel of Jesus.
Twafaa kwenda kule nje na tuhubiri injili ya Yesu Kristo.
Now the second thing, as I conclude, I know two agreements.
Na jambo lingine
The second agreement is what you have read.
ama mkataba wa pili ni kile ambacho tumesoma.
It's in the book of Romans 1:13 to 17.
Kitabu cha Warumi 1 yake 13 hadi 17.
We must agree first.
Lazima tukubaliane kwanza.
From 13, the Bible says, Paul says,
Kutoka 13 inasema, Paulo akasema,
he says that I have the desire,
nina tamanio
or I am obligated.
ama nimewekewa jukumu, nimejukumika,
He says, I really want to come to you.
ningependa kuja kwenu.
There were so many hindrances in the when you read the history of the church. I will not go there, but there were so many hindrances that were not making Paul to go to Rome.
Kulikuwa na vizuizi vingi sana vilivyomzuia Paulo kwenda kule Warumi,
But you can hear his heartbeats.
na wangeweza kusikia hata moyo wake ukipiga.
He said, I want to go there.
Anasema ningependa kuja Roma, ningependa kuja.
I want to go there. He was looking for an opportunity to share the gospel.
Alikuwa akitafuta nafasi ya kushiriki injili.
He was saying, I really need an opportunity
Anasema natamani sana nipate nafasi nije niweze kushiriki injili hii, kuja kushiriki injili hii.
to come and share this gospel. To come and share this gospel. You know, there are people who look for opportunities to speak about BBI and politics and everything.
Unajua kuna watu wanatafuta nafasi ya kuweza kunena kuhusu Biblia na siasa zingine.
They look for opportunities to talk about how they are doing.
Wanatafuta nafasi ya kuweza kupewa ile wanene kuhusu jinsi ambavyo wanaendelea, kunena kuhusu watoto wao, kuhusu biashara zao.
To talk about their children, their businesses. But Paul is saying, I seek for an opportunity
Lakini Paulo anasema natafuta tu nafasi
to come and share the gospel.
nije nishiriki injili.
Church, we must, when we have to agree with Christ, we must look, we must have a desire.
Kanisa tunapokubaliana na Kristo lazima tuwe na tamanio.
We must see the gospel of Jesus.
Lazima tuseme injili ya Yesu.
It is the tool to salvation.
Hiyo tu ndio mlango wa wokovu.
Full stop.
Na iishie hapo.
Because gospel is a good news.
Kwa sababu injili ndio habari njema.
Salvation,
Na wokovu
when you look at it, it means salvage.
unapotazama inamaanisha kuokoa. Ni kuokoa.
Salvage. Salvage to the original position.
Ni kuokoa na ni kurejesha kwa hali iliyokuwa ya halisi.
Do you know every man you see,
Unajua kila mtu unapomuona,
every person you see, he has a desire for God.
kila mtu unayemuona ana tamanio la Mungu.
Every man.
Kila mtu.
Hata wale unaona wanakaa mang'aa. In them, when God created human being,
Even those who are very difficult. Mungu alipomuumba mwanadamu
he left a space for himself.
alijiachia nafasi yake mwenyewe.
And so it is us to connect to that place, to that soul.
Na sasa kwetu ni sisi tuweze kushikanisha na hiyo moyo ama sehemu hiyo ya moyo huo.
So Paul says, I will share the gospel because I know it is the power.
Na kama Paulo anasema nitashiriki injili kwa sababu ninajua ya kwamba ni nguvu
I am not ashamed of this gospel.
na sitaonea haya injili hii.
The second thing he says, because he understands the power, if in chapter 14 he says, I am indebted.
Na jambo la pili anasema sababu anaelewa ni nguvu. Aya yake 14 anasema nilikuwa na deni, nimejukumika.
I am a debtor.
Mimi niko katika deni.
I am a debtor.
Niko katika deni.
Look at your neighbor and ask him, are you born again?
Mtazame jirani muulize, umeokoka?
Ah, tuongee, tuongee.
We need to talk to each other.
Because if you are not born again today, you are receiving Jesus today.
Kwa sababu kama hujaokoka unampokea Yesu leo.
Hallelujah.
Amen.
And then ask him the second question.
Muulize swali la pili.
Do you remember the person who preached to you?
Je, unamkumbuka aliyekuongoza ili uokoke?
Ah.
Aliyekuhubiria?
Don't you feel to have a debt
Je, haujisikii uko na deni kumfikia mtu mwingine?
to reach to someone else? Ni lazima, you know that person who preached to you sacrificed.
Mtu ambaye alikuhubiria alijitoa, aliweza kujitoa mhanga.
Like the Father in heaven.
Kama baba yetu aliye mbinguni
He gave his only begotten Son.
alimtoa mwana wake wa pekee.
And Paul is saying, I am a debtor to Greeks and to barbarians, both to the wise and to the unwise.
Na Paulo anasema ya kwamba mimi niko katika, nina deni kuhubiri injili kwa watu walio na hekima na wasio nayo.
Hallelujah.
Amen.
We have to have that debt in us.
Lazima tuwe na deni hilo ndani yetu.
And then he says, I am not ashamed of this gospel.
Kisha anasema sionei haya injili hii,
Because it's a power to salvation.
kwa sababu ni nguvu za wokovu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
It is a power to salvation.
Ni nguvu za wokovu.
It is a power to salvation.
Ni nguvu za wokovu.
Let me preach to these guys. I don't, kwani mmelala nyinyi? Let me preach this side. It is a power to salvation.
Acha ni nguvu za wokovu.
Sasa na kama mmeamuka. It is a power to salvation.
Ni nguvu za wokovu.
Nyinyi bado. It is a power to salvation.
Ni nguvu za wokovu.
And Paul says, I'm not ashamed.
Na Paulo anasema sionei haya.
You know, there are people who get ashamed to share the gospel.
Unajua kuna watu wanaonea haya kushiriki injili.
Where I work,
Mahali ambapo mchungaji anafanya kazi,
naitangwa Reverend aliniachia cheo, aliniambia mimi ni assistant bishop pale.
kasisi wetu alipokuwa akitoka alimwachia kuwa the bishop ama askofu pale.
So this week, we went for a meeting with some senior guys.
Na juma hili wakaenda kwa mkutano na wakuu wengine kadhaa.
You know, when I told you I got some small promotion here and there, so I'm meeting some bigger guys.
Alipandishwa madaraka kidogo sana, kutana na wale wakubwa kidogo.
So now, when I entered, there was a Muslim.
Na walipokuwa pale, alipoingia palikuwa na Muislamu.
And they said, can we start prayers?
Na wakasema tunaweza anza kwa maombi.
And I saw this Muslim kanda kuanzia maombi.
Na he realized the Muslim wanted to start with their prayer.
I shot and I woke up very quickly.
Na mara moja akainuka
I read the prayers.
na akaongoza maombi.
And I introduced myself
Na akajitambulisha
as Pastor Evans Mbugua.
kwa mchungaji Evans Mbugua.
You should never be ashamed of the gospel.
Usionee haya injili ya Kristo.
There are many people who hide in their working place.
Kuna watu wengi ambao wanajificha kule kazini mwao.
But we need to disciple in our disciplines.
Lakini tunafaa kufunza katika sehemu zetu za kazi.
In our disciplines, we need to disciple people.
Katika sehemu zetu za kazi tunafaa kuwafunza watu.
You know, like where I work, there are so many people who are born again.
Kuna watu wengi sana ambao wameokoka,
But it's only a few people who come and say, I'm born again.
lakini wachache sana ambao wanajitokeza na kusema nimeokoka.
I'm not ashamed of this gospel.
Sitaionea haya injili hii.
Unajua kazini tulikuwa tunafanyanga machenga chenga huko, mambo funny funny.
Not work, you can just hide, hide under.
But when you start and say, I am not ashamed of the gospel.
Lakini unaposimama na kusema sionei haya injili,
And that's what Joel is telling us.
na ndiposa Yohana anatuambia
Take your plows.
chukua jembe lako, chukua ziweze kuwa ni upanga.
Change them to be swords. You know, the plow was what they were using to farm.
Unajua jembe ndio lilikuwa likitumika kulima,
So he was telling them, even that.
na alikuwa akiwaambia hata kile ambacho umezoea kulima nacho kigeuze
Change it to become a sword.
kiweze kuwa upanga.
Hallelujah.
Amen.
Declare war.
Tangaza vita.
Hapo unafanya kazi yako, sema nimeokoka.
As you do your work, declare I'm born again.
If you come to my home, hapa Matangi,
Ukikuja kwa mtu, when you come to his home at Matangi, when you arrive at the gate,
ukiingia, ukifika kwa gate, utakuta poster ya Reverend Stanley Ngure,
you'll find a poster, one for Reverend Stanley Ngure, one for Bishop Mark Kariuki.
Bishop Mark. Wamejaa wote hapo kwa gate.
All of them are at the gate.
Ukiingia unajua umeingia kwa mtu ambaye anajua Yesu.
As you walk in, you know I'm walking into a compound of somebody who knows Christ.
Na nikabarikiwa na mlika mwizi. Sasa hata usiku watu wanaona.
And now he's blessed with lighting outside, so even at night people can identify.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So hata mwizi akikuja kuangalia nyumba anaona hii nyumba.
So even if a thief comes, they know
Naweza kaingia huku nikute Reverend Ngure ama nikute Bishop Mark.
I might get into this house and find Reverend Bishop in there.
Hallelujah. I'm not ashamed of the gospel.
Sionei haya injili.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Don't be ashamed of this gospel.
Usionee haya injili hii.
Speak it.
Inene.
Because the power.
Kwa sababu ni nguvu.
And then he says, when they receive this, when they believe,
Na anasema watakapoamini
they become righteous of God.
wanakuwa watakatifu wa Mungu.
They become righteous of God.
Wanakuwa watakatifu wa Mungu.
Not their righteousness.
Unajua utakatifu
Si utakatifu ule wa udini.
sio not the religious righteousness.
They become righteous of God.
Wanakuwa na utakatifu ambao ni wa Mungu.
They become the righteous of God.
Wanaitwa watakatifu wa Mungu.
Woo! Hallelujah.
Amen.
Imani.
Look at your neighbor and tell him, the just shall live by faith.
Mgeukie jirani mwambie wenye haki wataishi kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
By faith.
Kwa imani.
Not by sight.
Na sio kwa kuona.
So when you're going out there to preach,
Kwa hivyo unapoenda kule nje kuhubiri,
don't look at people and say, this is unsavable.
usimwangalie mtu na useme huyu hawezi okoka.
Kwani ulitoka wapi wewe?
Where did you come from?
Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
And I believe this month we are going there. And I please add the resolution of reaching out this year.
Na tutaenda kule nje mwezi huu, na tafadhali ongeza lengo hilo pia. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you challenged? Praise the Lord. Are you challenged? Unajua kuna watu unaweza enda kupata kazini kwao. Unaambia Bwana asifiwe. Wanakuambia same to you. Naambia praise the Lord. Nasema same to you. Because they are used to say how are you or good morning. Because they don't want uwachimbue wajulikane ni watu wa kanisani, ni watu wameokoka. Praise the Lord. That shall not be your portion. You shall walk in the light both day and night. Mi nawajua hata kuna wazee wa kanisa. I hope sio hapa. Praise the Lord. Kuna wazee najua kabisa walikuwa elders wakati tulikuwa tunafanya kazi pale. Na ni wazee wa makanisa tunajua. Lakini hawatokelezei. It's only the time utachunguza usikie ule ni elder wa certain church. Praise the Lord. Now let me tell you, the preaching of today is for all of us. Bwana asifiwe sana. Na tusikue kama yule kijana mkubwa. Kijana mkubwa alizoea kukula siage na kila kitu ndani ya nyumba. Akafurahia uwepo wa baba ndani ya nyumba. Lakini hakuwa anakumbuka ndugu yake ako wapi. There is nothing as bad when you are put in a responsible place by God and you don't take responsibility. Tunaelewana jamani? Na ndio maana alikuwa ni mtu wa kunungunika hata wakati ndugu yake alikuja. Alikuwa anasema, oh, hujanipea, oh. Hizo story. Praise the Lord. The church need to have the mind of the Father. The mind of the Father is the love of the world. Loving the world. Going to the world. Mimi nakumbuka wakati niliokoka siku, nilikuja kuombewa baadaye, but niliokoka usiku. Kabisa. Na mimi najua ni watu wangapi walikuwa wananiombea. Ha? Akina Kamamis na Mzee Munyaka. Waliniombea because they were coming to my place and they could say, you must get saved. I don't know what they saw in me. You must get saved. So they were people fasting and praying. Do you know niliamka usiku nikashindwa kulala? Na nikauliza my father who we were living with then, my late father, mimi nasikia kuokoka. Akaniambia, kwani umesikiaje? Because something hajawahi sikia nikiongea, hatujalelewa kanisani, lakini nimeanza kusema mambo ya wokovu. Nikaamka tu nikamwambia, mimi nasikia ni kama nitaokoka. Nimesumbuliwa na Roho Mtakatifu. Ni kama walituma moto pale kwa nini? Kwa kitanda. Ni kama ni moto ulitumwa pale wa Mungu. Fikira zikaanza na nikaanza kujua, mbona sitaki kuokoka? Mbona si nimekaa na hii dhambi? Yaani kesi ikaja kwa kitanda. I was not as simple as you think. Just like you also. You are also not as simple. Bwana asifiwe sana. Adrokeja. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini kuombewa, na we need that. Unatakiwa upoint mtu namna hii. Useme huyu hii mwaka ataokoka. Ufast kwa ajili yake, uombe kwa ajili yake, na ikiwezekana you share the message.
Na ninakuambia watu wataokoka. Watu wataokoka tukiwaombea na upendo. And let me tell you, when you share the gospel, not like a worldly thing. Because there is a way you share worldly knowledge, but there is a way you share gospel knowledge. Now, when you share as a changing power, transforming power, yaani unajua mtu huyu Wamboi na Mwangi Borikwa, huyu mtu unajua akipokea hii ndio dawa yake ya kubadilisha maisha yake, then we go far. Kwa hivyo tuombee watu, tuombee hii area, tuombee watu wa Kenya, tuombee revival ya kwamba watu wataokoka na wataokoka kwa wingi. Na hata hivi tunaenda crusade, tutarajie watu waokoke na waokoke kwa wingi. Haleluya, haleluya. Hakuna wakati niko tayari namna hii. Hata ukiniambia twende pale Kibo sasa nihubiri Ruiru pale, uniambie tutaenda na tutaendelea. I am so ready to preach the gospel now. I'm ready to share it, whether by many or one to one. Pastor, Friday zingine tutakuwa tunaenda na wewe. Pastor already ako na nini, anasema Friday zote ako kwa injili. Na alijoiniwa na Pastor Redia, Pastor Nancy na Pastor Mary. Wachungaji wote washajoin hapo. Praise the Lord. Na anataka wengine, hajafunga. Nasema Bwana asifiwe. The two agreements are very key. To agree the love of God to the world. Na hiyo ingine ilikuwa nini? The power of salvation. The power to salvage the world. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. That cannot happen when you have a religious mentality. Let me say this. Wakati uko na kitu inaitwa religious mentality kama yule the firstborn, hauwezi. But when you understand the change that has happened in your life and what another brother, another sister will undergo, utashughulikia na utasacrifice. Are we ready, brethren, beginning this month and through this year? Praise the Lord. Every opportunity ukipata, share the gospel. Every opportunity. And I like that. Usitekubali Muislamu aombe kama uko hapo. Kwa saa ingine kuna ulizangwa, I know Eric, huwezi jificha. Praise the Lord. Usikubali Muislamu. Na wakati nilikuwa kazini, wakati wa insist lazima tuombe wawili, nilikuwa nataka Muislamu aombe kwanza. Ndio nikikuja ni nullify. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikataka ati maombi ya mwisho ikuwe ni ya Muislamu, ati niwe ndio imenifunika. Hapana, namwambia, namuencourage, wewe omba kwanza. Praise the Lord. Ndio ninakuja ninamalizia. Praise the Lord. Hiyo upepo yote inaondoka hiyo ya Uislamu. Praise the Lord. Can we appreciate the Lord with a good hand in the mighty name of Jesus Christ? Let's be uprising. Hebu tuinuke na miguu yetu. Mwambie Bwana ni asante kwa neno lako. Mwambie Bwana akaweze kukupatia moto wa Injili, akaweze kuweka roho wake ndani yako, akaweze kuweka upendo wake na kupenda watu wa dunia wale wamepotea, wale wamewekwa mateka na shetani, wale wamefungwa na pombe, wale wamefungwa na ulevi, wamefungwa na bangi na madawa ya kulevya, wamefungwa na usherati, wamefungwa na mambo mengi. We are the people to bring them. Tuwaondoe kwa kula chakula cha nguruwe, tuwalete katika ufalme wa Mungu, tuwalete katika mwangaza wa Injili, wakaweze kuweza kutembea na upendo wa Mungu na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. We are the ones that God has given us that mandate. That power is within us in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I will Working, working somewhere. Working for my Lord. Oh, I'll be somewhere. Working, working somewhere. Working, working somewhere. Working for my Lord.
He has called us. We have
Answered. He has called us. We have answered.
He has called We have answered.
Shandara Baba. I be somewhere working for my Lord.
I'll be somewhere.
Working, working somewhere. Working, working somewhere. Working for my Lord. Oh, I'll be somewhere. Working, working somewhere. Working, working somewhere. Working for my Lord. Just lift up your hands before the Lord. Unamwambia Bwana, nitaweza kwenda kwa ajili yako. Nitaweza kushiriki nikianza hata na wajamii yangu, wa nyumba yangu nitawaombea. Nitashiriki na wao neno lako. Nitaweza kuongea na majirani. Nitaweza kuongea kwa matatu na magari. Nitaweza kuchukua nafasi yote ninayopewa kuweza kueneza injili yako, kwa ajili najua ni nguvu za kuokoa, ni nguvu za kukomboa binadamu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana, ninasema ni asante. Ninaomba Bwana ukatupe nguvu, ukatupe motisha, ukaweze kutujaza na Roho wako, ndio tunapoenenda tukaende na nguvu zako. Hatutaenenda na nguvu za mwili, bali tutaenenda na nguvu za Roho Mtakatifu. Na Bwana, tunaomba ukatupatia mavuno, ukatupatia mavuno ya mioyo ya watu katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kumark time katika imani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukaweza kunena injili yako. Asante. Take us to a new level. And Lord, you have said, blessed are the feet that carries the good news. Bwana, ninaomba baraka zako. Tunapoenenda kwa ajili yako, ukaenende kwa ajili yetu, ukatupiganie, ukatufungulie milango, ukatunyeshee na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Bwana. Ninaomba uponyaji juu ya maisha ya watu wako. Ninaomba muujiza katika huyu dada na huyu ndugu. Ninaomba kibali chako juu ya maisha ya watu wako. Asante Bwana. Bwana, chochote ambacho kinachelewa katika maisha yetu, tunaomba ukatimize hata kabla hii mwezi kumalizika. Bwana, chochote kimedelay katika maisha yetu, Bwana, ninaomba speed. Asante Bwana, asante kwa urejesho wako. Unarejesha kanisa vile unataka, unarejesha kanisa wa Book of the Acts, kanisa wa mitume. Bwana, ukarejee pahali watu walikuwa na kiu na njaa ya kuona watu wakiokoka. Bwana, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.